Daktari, amefariki mama au mtoto?
Aliyefariki ni mama na mtoto.
What?
Yes, Manyanya.
Hii ni huzuni kubwa sana, ni jambo lisiloelezeka hata kidogo, tena linaumiza sana. Ni kwamba Manyanya ametoka sehemu ambapo alikuwa na mawazo sana, ameenda sehemu ambayo siku zote huwa anatulia hapo kuweza walau kutazama huku na huko ili kusudi kuweza kutuliza mawazo. Ni baada ya kupata taarifa kwamba hawezi au hana uwezo wa kuweza kutungisha mimba, lakini tumaini lake lote lipo kwa Matilda pamoja na mtoto wake. Lakini shida inakuja pale ambapo anapofika nyumbani, anaambiwa kwamba mama pamoja na mtoto wamefariki. Na kibaya zaidi ni kwamba wanafariki wakati ambao hakufahamu tatizo ni nini, kwamba haidha walikuwa wanaumwa au shida ni nini. Sasa cha kusikitisha zaidi kwa sisi watazamaji ambao tunatazama movie hii, cha kwanza, Matilda tumeweza kumtazama kuanzia episodi ya kwanza hadi hii ya 146. Ni kitu ambacho tunamjua sana na mashabiki wengi walikuwa wanampenda sana, lakini akajifungua mtoto. Lakini mbaya zaidi ni kwamba Manyanya pia alikuwa ni tegemeo lake baada ya muda mrefu. Sasa kitu ambacho kinatuhuzunisha sana sisi watazamaji na hasira nyingi sana, ambazo hasira hizo tunatamani walau tungepata nafasi ya kuweza kumkamata huyu ambaye ni Kathe, tuweze kumpiga piga piga vibaya sana. Huyu Kathe ndiye aliyesababisha kifo cha Matilda pamoja na mtoto wake. Yeye ndiye aliyesababisha. Sasa je, anachokitaka ni nini? Kwa sababu tumeweza kuona kwamba aliweza kufanya mapenzi na mganga, lakini mwisho wa siku akamrekodi, huku lengo lake akihitaji aweze kuzivujisha zile video au aweze au yule mganga aweze kuhakikisha anatoa maisha ya Matilda pamoja na mtoto wake. Sasa hapa issue ipo, je, ameweza kuagizwa? Je, huu mchezo na Vai yupo? Amehusika Vai au kuna nini? Hii ni kazi kubwa sana. Hapa nasema ni pamoto sana, kwa sababu ukijaribu kutazama ni kwamba hata Vai aliwahi kumwambia Matilda kwamba hata kaa kusamehe au wakalie kimya swala hili, lazima atafanya jambo. Lakini pia kulikuwa kuna ugomvi kati ya huyu ambaye ni Kathe pamoja na Matilda. Hapa kulikuwa kuna ugomvi, na ukumbuke kabisa aliweza kuagiza wapate aweze kuileta kwa huku. Lakini pia moja kati ya ndoto kubwa sana pia za Kathe ni kuweza kuolewa na Manyanya. Alikuwa amempenda sana, lakini hii sio sababu ya kuweza kupoteza maisha ya mtoto ambaye hana kosa. Lakini pia Matilda ambaye pia alikuwa ni binti mzuri sana na anamuua. Sawa, hii ni kuigiza, lakini hayo mambo yanatokea katika ulimwengu. Sasa mambo ni hatari sana. Huenda ukawa miongoni mwa watu ambao wameumizwa sana na swala hili. Basi usisite kutuambia kwenye comment hapo chini. Dondosha maoni yako hapo, tuambie kwenye comment taarifa hizi umezipokeaje juu ya kifo cha Matilda. Ulitegemea au imetokea ghafla? Dondosha maoni yako hapo chini na halafu kisha niweze kuwakaribisha moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha vitu vingi. Kitu cha msingi ni kwamba nitakufahamisha juu ya kile ambacho kinachoendelea, hasa nikikuweka wazi namna jinsi maua yanavyoenda na kipindi kinachotokea na lipi litaenda kutokea. Sasa moja kwa moja tukianza, tumeanza kuanza na taarifa za Manyanya kuweza kupokea taarifa kuhusiana na jinsi ambavyo kwamba hauwezi kutungisha mimba. Sasa ukijaribu kutazama ni kwamba moja kwa moja kwa picha tuliyoipata, hii ni kazi ambayo alikuwa huyo mganga amepewa na Kathe. Kathe ndiye aliyemwagiza, kwa hivyo Manyanya yupo vizuri kabisa, ana nguvu na ana uwezo wa kutungisha mimba. Lakini Kathe kamwagiza mganga aweze kufanikisha swala hili, aweze kuhakikisha anamwambia hivi Manyanya. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kazi, moja ya kazi ambayo wameweza kuifanya kwa lengo moja tu, ili kusudi video za huyu dokta ambaye alifanya mapenzi na Kathe zisiweze kupostiwa. Sasa ishu inapokuja kwamba Manyanya anapewa taarifa hizo, sawa, akajikaza kama mwanaume wakati pale, asingeweza kudondosha machozi, lakini tumeweza kuona ameelekea kule sehemu ambapo aliwahi kuelekea kule ambapo huwa anaenda mlimani kule, ambapo huwa akifika pale anakuwa na mawazo sana ile sehemu. Akifikirika pale, mara ya mwisho tuliweza kumwona wakati alipopata taarifa za wakati huyu Vai amefanya mapenzi na wale wanaume bodaboda, alielekea kule. Sasa katika hii issue pia akaelekea kule, kaumizwa sana, kaumia sana na machozi mengi sana Manyanya. Ama hakika ameumia sana. Sasa issue nyingine ni kwamba tumeanza kuona pia hapo kuna kitu kingine hapa kwa upande wa Mr. hapa kwa upande wa Alwatani Kavumba. Kavumba bana akafika pale akamtekenyea yule mdada, katisika kabisa kiuno. Mwisho wa siku mdada akakasirika juu ya swala hili. Kilichofuata ni kwamba Akamwambia amkome kabisa, lakini Kavumba pale alikuwa hana dakika za kupoteza, akaona ni vizuri ahakikishe anambaka. Akafanya vile kwa sababu ya jinsi ambavyo kama angemwacha basi wenda zingekuwa dharau nyingi sana, lakini hasa je, itakuwaje? Je, ule binti itakuwaje? Hapo ni athari zaidi. Kavumba haja tena kijijini, akawa na tabia zile zile za ufuska, bila shaka mnaelewa. Sasa hapo mambo ni moto, lakini pia nikukujuze tu kwamba tamthilia hii inaelekea ukingoni ukingoni, yani inaelekea mwisho mwisho, ndio maana ina maumivu makali sana, lakini mwisho wa siku, mwisho yote itakuwa ni furaha nzuri na furaha kubwa sana, japokuwa inaumiza sana hii movie, inaumiza kinoma noma, nisikufiche mtu, inaumiza sana, inaumiza sana, na imani kubwa unajifunza vitu vingi sana kupitia movie hii. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia huku nyumbani kwa Mudi Mzungu, hapo pia mambo ni mazito sana, mambo ni magumu. Debora akakataa kabisa kuweza kuondoka na hakutaka aweze kubaki hapo, aweze kuishi na Mudi Mzungu muda muda mrefu. Sasa Manyanya alipokuwa kule, alipigiwa simu na jirani. Jirani alimpigia simu kwa sababu alitaka kujua ni kipi kinachoendelea humo ndani, lakini Manyanya kwa kuwa hakujua, basi aliweza kukata ile simu na kuweza kuzima simu kwa sababu hakujua ni kipi kinachoendelea, lakini pia alikuwa na mawazo mengi sana. Sasa kakata simu sio kwa sababu ya ile swala, kakata simu kwa sababu ya jinsi ambavyo alikuwa na mawazo sana juu ya kwamba hana uwezo wa kutungisha mimba. Sasa Manyanya kati anarudi huku jirani anamwambia kwamba najua hujapokea hizi simu, lakini najua hali yako, lakini jitahidi utulie kidogo. Sasa hiyo issue inapotokea ni kwamba Manyanya pia anakuwa haelewi kinachoendelea. Mbaya zaidi anakuja kuona kwamba hapo kumbe kuna msiba, mtoto amefariki pamoja na Matilda. Sasa waliohusika kwenye kifo cha huyo mtoto ni mganga mwenyewe ambaye siku zote wamekuwa wakimtumia huyo mganga, kwa hivyo ilikuwa ni rahisi. Sasa kitu cha msingi ni kwamba hapo kuna cha kujifunza kwamba haitakiwi uzoea kutibiwa kwenye hospitali moja. Usiwe na mganga wako anayekujua, jirani au ndugu wa karibu, unaweza kumtumia huyo mganga kuweza kukuathiri. Sasa ni kwamba Matilda na mtoto wameenda kucheki afya, kibaya zaidi mganga alipewa kazi. Sasa ishu inapokuja ndio hivyo, kawawekea dawa ambazo zimeweza kuwaumiza na kuweza kuwapoteza kwenye uso wa dunia, kitu ambacho kinahuzunisha sana. Leo sitaki kusema mengi kwa sababu mi pia ni miongoni mwa watu ambao nimeumia sana kwa sababu mganga ndiye aliyehusika kwenye kifo, lakini pia ukija kutazama ni kwamba inahuzunisha sana na inaumiza sana. Niseme sina la zaidi, lakini nikwambie tu kwamba tunaendelea kuenjoy. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia usisite kudondosha maoni yako hapo chini. Tuambie kwenye comment upande wako umesikia au umepatwa na hali gani juu ya taarifa hizi. Asante.
If you find any error in material provided, please take a minute to tell us about it. We will resolve it at the earliest. For copyright issues, we try our best to verify the ownership of content with the contributor. If you think your material is wrongly used, or if it's a violation of copyright, please take a minute to tell us about it. We will resolve it at the earliest. Note, this is not an original video or episode. It is just analysis and review of some episodes in our series. This video doesn't aim to distort you or deceive anybody to believe that this is original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give predictions on what is going to happen on the next episodes. We consider YouTube community rules. In case you want to see original video, visit mentioned channel below. Copyright Use Disclaimer. This video is for entertainment purposes only. Copyright Disclaimer under Section 107 of the Copyright Act 1976, allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit, educational, or personal use tips the balance in favor of fair use. Note, we make videos to influence people to watch original movies which are truly hidden gems to entertain people. For the explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credits go to the movie owners. Disclaimer.
Any footage in this video has only been used to communicate a message understandable to the audience. According to my knowledge, it's fair use under the reviews and commentary section. We don't plan to violate anyone's rights. Our video is not aiming to distort the original video.